Sana katika kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema mpenzi anapokubadilikia usiseme mbona nimefanya kila kitu. Mpenzi anapokubadilikia usiseme mbona nimemfanyia kila kitu. Bwana, kuna watu wengi ambao wamekata tamaa katika mahusiano yake mapenzi, wakiamini kabisa wamefanya kila kitu ambacho kinapaswa kufanya, lakini mpenzi wao habadiliki, haonekani kwamba anajali, haonekani kwamba anapenda, haonekani kwamba anathamini uhusiano huo. Hii ni kesi ambayo imetokea nchi za mbali, bali nimeweza kuongea na dada huyu kupitia WhatsApp. Inasikitisha sana kuona kwamba mtu ambaye mlianza naye vizuri sana amekubadilikia. Ndoa hii imeanza mwaka 2012, kufika mwaka 2015 mwanaume amebadilika. Sasa 2015 mpaka sasa hivi ni 25, hiyo ni miaka 10. Siku mbili zilizopita yule dada amenikuta YouTube, akaanza kuniangalia, akaona kwamba mimi najibu la tatizo lake. Mume wake hamjali. Hebu fikiria kwa mfano, anasema namwekea maji mume wangu aoge, alafu ananiambia nimeoga nilikotoka. Kama wewe mwanamke ungeambiwa hivyo ungesemaje? Kama wewe mwanaume ungeambiwa na mke wako kitu kama hicho ungesemaje? Anasema nimeoga nilikotoka, ambayo ni kitu ambacho sio kawaida kwa sababu ametoka kazini. Anasema huyu mwanamke anasema kwamba mwanaume yuko busy sana na simu, na akiulizwa juu ya uchepukaji wake ambao nimeugundua kupitia simu, anakuwa mkali sana. Najiuliza, hivi nimfanyie nini? Mbona najitahidi kumpenda, nimfanyie nini? Sasa nilipomuuliza maswali kadhaa, nikaona kwamba huyu dada haelewi linaloendelea, kwa sababu tayari amejihesabia haki yeye kwamba yeye sio mkosaji. Na hili ni kosa ambalo wanalifanya wanaume wengi, wanalifanya wanawake wengi, wanajiona kwamba sio mkosaji. Nikamuuliza swali, nikamwambia sasa, kama mtu unaona hakufanyii yale unayopendelea wewe, unafikiria kwamba anafanya makusudi au anazo sababu? Akasema naamini atakuwa nazo sababu, lakini sizielewi hizo sababu. Na hii ndio shida iliyopo kubwa sana kwenye mahusiano, ni kwamba mpenzi wako anapokubadilikia mara nyingi hujui sababu. Nikamwambia hivi, huenda kwenye masuala ya mahusiano ya kitandani umemboa. Akasema hivi, nikamwambia hivi, huenda kwenye mahusiano ya kitandani, nikamwambia kutokana na ushahidi nilionao, nikampa na picha yangu ya Instagram, huenda umemboa mume wako, lakini ndio maana amechepuka, na baada ya kukutana na utamu tofauti na ule ambao ulikuwa unampatia wewe, amekuona kule ni kwa thamani sana kiasi ambacho sasa hivi haoni hasara kama wewe utavunja hii ndoa. Yeye hana ujasiri wa kuvunja hii ndoa, lakini anakufanyia vituko ili wewe ndio uvunje hii ndoa, uonekane wewe ndio mbaya. Akasema hivi, huyu mwanamke, kama mimi kuna mambo ambayo siyajui, simfanyia nawe yapendelea yeye, kwa nini asiniambie? Nikamwambia hivi, wewe unaweza kumwambia mume wako kila kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako ambacho unaona kwamba ukipenda? Akasema ndio, naweza kumwambia, mimi simuogopi. Nikamwambia hivi, je, kama uume wake ni mdogo, unaweza kumwambia uume wake ni mdogo? Akacheka akasema hilo siwezi kumwambia. Unaweza kuona jinsi gani alivyokuwa anajidanganya, mpaka mimi nimemchokonoa. Ikathibitisha kwamba kweli kuna mambo ambayo hawezi akamwambia mume wake. Sasa yeye anataka mume wake amwambie kila kitu, lakini yeye mwenyewe kuna vitu ambavyo anaamini kwamba hawezi akamwambia mume wake. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Sasa kuna watu ambao wana kitu kwenye akili zao, kwa Kiingereza kinaitwa binary thinking. Binary thinking. Sasa kwa Kiswahili nashindwa kuiweka, lakini kwa Kiswahili naweza nikakutafsiria kwa binary thinking ni hivi, ni kwamba kuna watu wana mtazamo kwamba vitu viko kuna nyeusi na nyeupe, katikati hapo hakuna rangi nyingine.
Yaani kwa mfano, mtu anajiona yeye hajasoma, anaamini kabisa kwamba mimi kwa sababu sijasoma siwezi nikawa tajiri. Mtu anajiona kwa sababu hana makalio, anajua mimi siwezi nikapendwa. Mtu anajiona kwa sababu sina matiti, anaona mimi siwezi nikapendwa. Unaona? Kwa hiyo mtu anajiona kwamba mimi kwa sababu nilikosea sana huko nyuma, watu waweza kunikubali, watu waweza kuniheshimu. Yaani hawezi akafikiria kwamba kuna vitu fulani anaweza akavifanya yeye, akabadilika yeye, watu wakamheshimu, wakasahau yale mabaya aliyofanya huko nyuma. Kwa hiyo hiyo inaitwa fixed mindset. Fixed mindset. Yaani huoni kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kibadilika. Mambo yatabakia tu hivi hivi. Twende tu, bora siku ziende bwana. Maisha acha niache maisha yaende. Huyu mtu anaweza kafikiria kwamba kuna kitu kingine anaweza akakifanya kikabadilishia maisha yangu. Anaona bwana, mimi hali ndio itakuwa ni hivi hivi milele. Haiwezi kubadilika. Hicho sio kweli, inaitwa ni fixed mindset. Lakini mtu ambaye ana growth mindset haamini kwamba hii hali haiwezi kubadilika. Anatafuta mbinu mbalimbali za kuweza kubadilisha maisha yake ili aweze kufurahia maisha yake kwa kiwango cha juu iwezekanavyo. Sasa hili ni jambo ambalo tunazungumzia kwa kina kwenye chaneli yangu mpya ya saikolojia inaitwa Hisia Maishani. Hizo ni chaneli yangu nyingine hiyo ya masuala ya saikolojia tu peke yake. Sasa ni kitu cha msingi ufahamu kwamba kuna vitu ambavyo hutaambiwa kwamba unamboa mwanamke ulionaye au unamboa mwanaume ulionaye, hutaambiwa. Sasa nikamuuliza hivi, je, wewe katika maisha yako huyu ni mwanaume wangapi kuwa naye kwenye tendo la ndoa? Akasema watatu. Nikasema kati ya wanaume watatu ambao ulikuwa nao ulichanganya na mume wako, yupi ambaye unaona kwamba anajitahidi sana kufikisha kileleni? Akasema ni mpenzi aliyetangulia, niliachana naye kwa sababu ni mtu mwenye hasira sana. Huyu ni mwanaume nimempenda kwa sababu alionyesha kujali mwanzoni, lakini sasa hivi amebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Sasa imagine hii ni ndoa ya 2012, amekuja kubadilika 2015, maana yake ni miaka mitatu toka amefunga ndoa, mwanaume kabadilika, na mpaka leo 25 hajabadilika. Akasemaje? Akasema dokta, nikamwambia hivi, unahitaji video za jinsi ya kumnogesha mwanaume. Mwanaume ana maeneo 14 na kila eneo lina ufundi wake. Sawa? Ili umeweze kumnogesha akili yake ianze kufikiria wewe upya. Unaona? Anasema kutokana na experience ndogo ulionayo unahitaji kujua hiyo, kwa sababu siwezi nikaongea na mume wako, ila wewe ndio unapaswa ubadilike wewe, ili na mume wako naye aone sababu ya kubadilika na yeye. Huwezi ukabadilisha mambo kwa kuendelea kufanya mambo yale yale ya zamani. Sawa? Unapokuwa unafanya mambo yale yale ya zamani utapata matokeo yale yale ya zamani. Lakini ukileta vitu vipya utapata matokeo mapya. Sasa hii ni kitu ambacho watu wengi hawajui, wanaona kwamba imadi bwana hatugombani sana, lakini mapenzi yamepungua kwa kiwango cha juu. Mwenzio kukutamkia na kupenda anaona kama vile tusi. Nimekutana na gari moja la mchanga limeandikwa wanawake wengine wana makalio ya sufuria. Nimekutana nalo lori moja limeandikwa wanawake wana makalio ya masufuria, wanawake wenye makalio ya sufuria. Sasa wewe unajiona kwamba sababu una makalio ya sufuria unaona kwamba bwana mimi siwezi kupenda, mwache tu achepuke yule mwenye makalio makubwa. Sio kweli. Ushahidi ninao. Naomba unisikilize. Akasemaje? Mtu niliye naye dokta, huyu mwanaume sio romantic. Hata ufanyie mambo mazuri hawezi akakupa sifa, hawezi akakushukuru kwa dhati. Sasa wewe unaposema kwamba mimi nimemboa, lakini yeye mbona pia ameniboa tokea mwanzoni. Sasa naomba unisikilize. Naomba unisikilize kwa. Sipendi kuongea sana kwenye video hii, lakini nataka nikuonyeshe kwamba iwapo unafanya mambo yale yale, usitegemee mabadiliko. Lazima utafute vitu vipya ndio unapata mabadiliko. Sawa? Sasa kwa mfano, huyu ni mwanamke, hii ni video mpya nilikuwa naitengeneza. Ni video mpya nilikuwa naitengeneza kwa ajili ya wanawake, kwa sababu nafahamu wanawake ndio wanaolizwa sana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unamuona mwanamke anavyoonyesha jitihada zake. Sawa? Unamuona mwanamke anavyoonyesha jitihada zake.
Katika kushika ile dudu la mwanaume, anavyochezea korodani, anavyoshika korodani pamoja na dudu la mwanaume, unaona bidii. Alafu lingine ambalo lipo, wanawake wengi wanafikiria kwamba kunyonya dudu la mwanaume mpaka upige magoti kama vile unasali, unapokea communion, unapokea ushirika mtakatifu katika meza ya Bwana, mpaka upige magoti. Kuna staili mbalimbali za kunyonya, kuna staili nyingine za kunyonya bila kupiga magoti. Ukipiga magoti utachoka shingo. Kuna staili kwa mwenyewe video mpya ambayo nilikuwa natengeneza muda mfupi uliopita. Unamuona huyu mwanamke anavyonyonya kwa staili tofauti kabisa. Sasa ili usiboe, lazima uwe na vitu tofauti. Sasa ni jinsi gani unaweza kutengeneza mazingira kwamba lile dudu la mwanaume linapata joto la kutosha? Ndio huyu dada alikuwa anafanya hicho kitu kwenye video ambayo alikuwa na rekodi ambayo tutawekea kwenye email ya wanawake. Anasema jinsi gani anajitahidi kuhakikisha kwamba uume unapata joto la kutosha ili atakapokuwa anafika kileleni anafika kwa kilio. Umeshasikia wanawake wengine wanaambiwa kwamba oh, we mwanamke baridi sana, uko baridi sana. Hizo kesi siku nyingi nimekutana nazo. Sawa, sawa, nayo dawa ya kuongezea joto, lakini kuna mbinu nyingine ambazo unaweza ukazitumia. Sawa. Huyu mwanamke ananyonya dudu kama vile analipwa mabilioni. Sawa, hili ni jambo la msingi. Lakini lingine ambalo lipo ni kwamba kwa kadri unavyomfanyia mwenzio mambo mengi kwa muda mrefu, muda wote ule unamfanyia yale mambo anakuwaza wewe. Anapokuwa anakuwaza wewe wakati unafanyia yale mambo, unaingia kwenye akili yake sana. Unaingia sana kwenye akili yake kiasi ambacho atakuwa anakuwaza wewe kwa muda mrefu sana, na anakuwaza kwa mema. Sawa? Anakuwaza kwa mema. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nimekiandika muda mrefu sana, nimekutana nacho leo. Sasa unapofanya mapenzi kwa muda mrefu, kuna kichocheo ambacho kinaitwa oxytocin kinatoka kwa wingi, ambacho kinasababisha huyu mtu akuone wewe una mvuto mkubwa kuliko mwanamke mwingine. Imethibitishwa na sayansi. Hichi kichocheo cha oxytocin kinatoka kwa wingi, kinamfumba macho huyu mwanaume, kinamfumba macho huyu mwanamke, anakuona wewe una mvuto mkubwa kuliko wanaume wengine au wanawake wengine, kutokana na kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Sasa kwa asilimia kubwa tendo la ndoa linafanyika dakika 10, 12, ni nyingi sana, limeisha. Alafu unashangaa mapenzi yamepungua, wakati wewe umepunguza muda wa kufanya mapenzi na mume wako na mke wako. Unapopunguza muda wa kufanya mapenzi na mke wako, lazima mwenzio atakubadilikia, kwa sababu ule mvuto wako unaonekana umepungua. Sawa? Sasa anapoenda mchepuko atakutana na mambo mengine ambayo alikuwa hajui kama anayahitaji au kwamba ni ya muhimu au yanaweza kuleta utamu. Anapoenda kwenye mchepuko atakutana na vitu tofauti na vile ambavyo ulikuwa unampa wewe. Lazima atakuchukia wewe, unataka kumzuia asiende kule. Sawa? Hilo ni jambo sawa, hilo ni jambo la msingi sana ambalo unapaswa uliangalie ili uweze kusababisha mpenzi wako siku zote aweze kuwa na sababu ya kujivunia kuwa na wewe. Kuna dada mmoja yuko Njombe, aligundua kwamba mume wake anachepuka. Aligundua mume wake anachepuka kwa kinyonge kabisa. Tena ni mlokole huyu dada, sawa, ni mlokole. Kwa kinyonge kabisa akanitafuta baada ya kuniangalia mimi hapa YouTube, akanitafuta kwa kinyonge kabisa. Nikaongea naye, nikampa hizo video. Sasa sikiliza message ambazo ameniletea, message ambayo aliniletea ambayo inasema, Dokta, napenda nikushukuru maana naona mwanaume wangu amekuwa mpya. Nimejifunza mengi sana katika video zako ulizokuwa umenitumia na kuzifanyia kazi bila kuchelewesha. Mume wangu alishangaa sana na mambo niliyompa. Nilifanya vitu ambavyo sijawahi kumfanyia huko nyuma. Sikuwahi kufanya mapenzi kwenye kiti, lakini jana usiku nilimpikia vizuri, nikaoga, nikajiandaa vizuri kwa ajili yake. Alivyomaliza tu kula, sikusubiria atoke pale sebuleni, yaani pale pale nilianza kumpapasa na kumla denda. Then nilichomoa dudu lake nikaanza kulinyonya kwa ustadi wa hali ya juu sana. Alibaki tu anapiga kelele huku akiinamisha kichwa niendelee kunyonya. Nilimchezea korodani kama ilivyoonyeshwa kwenye ile video mpya uliyokuwa umenitumia, ambacho sikuwahi kufanya huko nyuma. Dokta alishangaa sana. Sasa aliponiingilia nikatumia ile pompaya ile ya kufinya dudu lake kwa kutumia uchi wangu. Dokta, Alipiga miguno hiyo. Nimefurahi maana naona nikiendelea kumpa vitu vitamu basi atabaki kuwa wangu. Yaani leo kasema haendi kazini, anataka nimpe cha mchana, nimpe kama nilivyompa jana usiku. Kwa kweli daktari, nakushukuru sana. Hapa kawadanganya wafanyakazi wenzie, anaumwa ili tu abaki nimpe kama jana. Dokta, mwili unauma ila nitajitahidi nimpe vitu vya kiwango cha juu. Na kushukuru sana daktari wetu. Unaweza kuona jinsi gani? Kwa hiyo alikuwa anafanya yale alikuwa amezoea, akategemea mabadiliko. Hakuna mabadiliko kama unafanya yale yale. Lazima uwe na vitu vya kumchanganyia changanyia ili akili yake ichanganyikiwe. Hili ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo usiseme kwamba nimefanya kila kitu, sio kweli. Na ndio maana mimi kila siku natafuta video mpya. Wanawake wana video nyingi kuliko wanaume. Na ili nafahamu kwa sababu wanawake ndio wanaoulizwa sana, lakini shuhuda anazopata kutoka kwa wanaume vile ziko nyingi. Sasa hivi idadi ya wanaume ambao wanaagizia video imekuwa kubwa kuliko huko nyuma. Yaani kwa miaka hii miwili, mwaka huu unaongoza. Idadi ya wanaume ambao wanaagizia video zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu wameona kwamba kuna haja ya kuboresha mahusiano yao. Kwa hiyo unaweza ukaagizia video hizo na kutumia kwa njia ya email. Usiseme oh, mimi sijui mambo ya email, niko WhatsApp lakini sina email. Siwezi nikakutumia video 43 kwa njia ya WhatsApp. Ule muda wa kusubiri irushe ikurushie huko juu uamua sina. Dada mmoja ambaye alikuwa anadhamini tena kutokea Singida anasema, daktari, nirushie WhatsApp, kanilipa shilingi 60,000. 60,000. Akaniambia nakupa shilingi 60,000, naomba nirushie hizo video WhatsApp. Sasa kama ujasiri huo unao, tuwasiliane. Kulipa shilingi 60,000. Sasa hivi napandisha kwa sababu zimeongezeka video ni shilingi 80,000 na ndio nitakurushia kwenye WhatsApp. Lakini kwa 10,000 unapata video zote ya kwa njia ya email. Kama hujui jinsi ya kutumia email, maelekezo nakuwekea hapo chini jinsi ya kupata email yako. Ila kama una simu kubwa, kama una vile vya tochi huwezi kuwa na email. Kwa hiyo nakuwekea maelekezo jinsi ya kupata email yako hapa chini. Sasa wale ambao wana iPhone wanapata shida kidogo, ingia kwenye App Store, utakutana na kitu kinaitwa Gmail. Gmail. Download hiyo, utapata email yako. Hii ni Kliniki ya Afya Mapenzi. Jisajili, subscribe kwa wale ambao wanaangalia kwa mara ya kwanza, ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa mapema sana. And God bless you. Bye.